Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wazuri ambao wataisaidia timu ya soka ya Yanga kufanya vizuri katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Moja kati ya wachezaji raia wa Kongo, hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo, ameweza kuhusishwa vikali kurudi katika klabu ya soka ya Yanga. Moja kati ya watu ambao wamethibitisha dili hilo ni wakala wake anaofahamika kwa jina la Papa Munyiza Era, ambaye alishawahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Kongo, ambaye kwa sasa amethibitisha kwamba tayari wameshafanya mazungumzo na striker huyo ambaye ana tabia moja, akishashinda goli basi anawajaza na kupiga makofi, unavyoambiwa tayari anarudi Jangwani na kwenda kusaidiana pale na wachezaji kama wakina Balama Mapinduzi, pia kusaidiana na wakina Ditram Nchimbi, ambapo tunaona timu ya soka ya Yanga chini ya uwekezaji wa GSM wanahakikisha wanasajili vizuri ili kuhakikisha timu hiyo inaleta competition katika msimu mpya kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona dili hili limekuja baada ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison kuhusishwa vikali kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wameona moja kati ya mtu ambaye anaweza kawa mrisi wa Bernard Morrison anaweza kawa ni Makambo ambaye ni raia wa Kongo ambaye kwa sasa anacheza huko katika nchi ya yupo katika klabu ya Horoya ya kule Guinea. Kwa hiyo kutokana na ishu hiyo, mchezaji huyu tunaona kule hajapata nafasi ya kucheza sana. Kwa hiyo katika klabu ya soka ya Yanga tuliona ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisaidia timu ya soka ya Yanga na alikuwa ni top scorer akiwa anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya timu ya soka ya Yanga kwa msimu ujao inaweza ikawa na magoli mengi kwa sababu mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo ni mmoja kati ya mastreka ambao wanajua kushinda sana. Kwa hiyo kutokana na ishu hii tunaona Makambo anarudi katika klabu ya soka ya Yanga na kwenda kuvaa ule uzi wa njano na kijani katika timu ya soka ya Yanga. Tunaona ukiachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Heritier Makambo, basi moja kati ya watu wengine wanaohusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ni Tuisila Kisinda, raia wa Kongo anayecheza katika klabu ya AS Vita. Huyu ni mmoja kati ya mawinga machachari sana. Tumemwona winga huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi ya kule katika ligi ya kule Kongo akiwa anaitumikia klabu ya AS Vita, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia inasemekana watakuwa ni mrisi ama atakuwa mrisi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye yeye mwenyewe alifunguka na kusema kwamba amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona Tuisila Kisinda ambaye ni mmoja kati ya wachezaji makini sana akiwa anatumia mguu wa kulia, ni winga ambaye ana umri mdogo, ana umri wa miaka 20, akiwa tayari ameshaweza kuvaa uzi wa AS Vita na kuaminiwa. Basi timu ya soka ya Yanga chini ya mwekezaji GSM wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu. Dau lake linakadiriwa kuwa kiasi cha shilingi milioni 130 za Kitanzania ambazo ndizo zitakazomfanya Tuisila Kisinda atue katika klabu ya soka ya Yanga. Na kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo kitu kinachosubiriwa tu ni ligi kuu nchini Tanzania kumalizika. Baada ya hapo usajili ufunguliwe na ndipo tutaona wachezaji hawa wawili Tuisila Kisinda pamoja na Heritier Makambo wakivaa tena uzi wa njano wa wanajangwani ama timu ya Yanga. Basi kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie hapo katika session ya maoni. Je, kati ya Tuisila Kisinda pamoja na Heritier Ebeneza Makambo ni mchezaji gani ambaye atakuwa anafiti namba ya Bernard Morrison ambayo ni namba 11? Pia anaweza kucheza kama striker ama mshambuliaji ama namba 10. Tuambie hapo ni mchezaji gani unaona anayefaa kati ya Makambo pamoja na Tuisila Kisinda katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe, usisahau tu kucomment, kulike kama unaikubali timu ya soka ya Yanga. Asante, bye bye.